Timu ya riadha ya wakongwe iliyoshiriki awamu ya 25 ya mashindano ya wakongwe nchini Sweden walipokewa kishujaa waliporudi nchini jana usiku. Timu hiyo iliibuka ya pili barani Afrika. Lukman Mahmud na taarifa hiyo.
Ilikuwa mbwembwe la sherehe wakati timu ya wanariadha wa Kongo ilipowasili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi. Kikosi hicho kiliandikisha matokeo mazuri katika mashindano yaliyoandaliwa Gothenburg nchini Sweden kwa kukusanya jumla ya medali 26 ikiwemo dhahabu 7, fedha 10 na shaba 6 na kumaliza katika nafasi ya pili barani Afrika nyuma ya Afrika Kusini.
Fanya mazoezi kila mtu. Umeona wazee sasa wameenda huko wameleta mindila. Kenya wamekuwa namba 2 kwa Afrika, kwa dunia mzima namba 21. Na hii hapana mchezo, hata wanaogopa sisi kabisa. Nasema Kenya hakuna matata.
My call to all athletes, the masters and even the elite, is that we may continue to compete clean without any enhancing drugs.
Wizara ya michezo iliwapongeza na kuahidi kuwaunga mkono wanariadha hao. Aidha, wanatarajiwa pia kushiriki mashindano ya ndani yatakayofanyika Machi 2025 jijini Florida, Marekani.
Ni timu imefanya vizuri sana na ni timu iliweza kujituma. Kama vile mnawaona, kulikuwa na upinzani mkali sana. Tulikuwa huko tuliangalia vile maneno ilienda. Hii timu imefanya kazi mzuri, tunawakaribisha sana. Na mkiwaona hivi msione kama ni wazee, ni vijana.
So we say our government, thank you so much. Ministry of Sport, Athletics Kenya for the support you have been giving us. And we say thank you. The challenges are ahead. The future is bright. So I tell them, don't go and stop training. Go and continue with your training.
Timu hiyo yenye wachezaji zaidi ya miaka 40 sasa itajiandaa kwa awamu ijayo itakayofanyika Korea Kusini 2026. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe, Nairobi.